Yes, on the microphone it's your girl official Rose D, na niko vyema sana. Nimekwisha kufumbata taarifa mbalimbali ili tuweze kuzichakata na kuziangazia kwa undani kabisa. Karibu sana popote pale uliko na kuendelea kutazama Biomedia, usiache kusubscribe. Tuko na story, Mange amemvaa Mama Dangote baada ya kumsimanga Mkubwa Fella na mke wake kisa milioni 5 za matibabu. Ikiwa imepita wiki moja tangu Sweet Fella ambaye ni mke wa aliyewahi kuwa meneja wa wasanii wa muziki Bongo, Said Fella ama Mkubwa Fella kulalamika kukosa ushirikiano wa kimatibabu kutoka kwa watu wa karibu wa mumewe, hatimaye mama wa mwanamuziki Diamond Platnumz ametoa neno. Katika mahojiano ambayo aliyafanya mke wa Fella baada ya kuachia ujumbe wa kutopendezwa na walioingia mitini baada ya Fella kuugua, alisema kwamba Diamond aliwasaidia kumpeleka mgonjwa India kwa mara ya kwanza kabisa, lakini baada ya hapo alipotea. Ananukuliwa anasema kuhusu Diamond Platnumz kutokumsaidia Fella, yaani huwezi kumlazimisha mtu kwamba kwa nini husaidii. Kwa nini yeye mwenyewe hajui kama Fella anaumwa? Si anajua bosi wake anaumwa. Hata kama ndio alitusaidia tukaenda India tukarudi, lakini asingeishia njiani na kukaa kimya. Sasa mimi kama nimetoa dukuduku langu sisaidiwi na mtu, maana watu wanaweza kusema kwamba anapata msaada kwa Diamond Platnumz ambaye ni tajiri anamsaidia. Aliweza kunukuliwa akizungumza mke wa Mkubwa Fella. Hata hivyo, baada ya hayo mama mzazi wa Diamond Platnumz Sanura Kassim aka Mama Dangote kupitia ukurasa wake wa Instagram amemtaka mke wa Fella kuwa na shukurani. Anaandika anasema, Mungu atakulipia kwa kila ulichokifanya. Lakini pia akumbuke Mrs Fella wa kwanza kunipigia simu ni mimi. Simba alikuwa hayupo nchini nami nikaenda mpaka Mbagala, sijui kunaitwa Kilungula hospitali alipolazwa. Nilipompigia simu Simba aliniuliza, mama, hujatoka na pesa hapo? Mwambie Magame amtumia mke wa Fella milioni 5 hiyo. Na ndio ilikuwa siku ya kwanza kabla ya kumpeleka TMJ hospitali na India. Jamani, binadamu tunashukuru, mtoto wa mtu akijitoa kwenye jambo la mtu tuwe na shukrani, aliweza kuandika Mama Dangote. Bado mtazamaji, itakumbukwa Machi 4, 2025, waandishi wa habari waliripoti hali ya kiafya ya Mkubwa Fella aliyekuwa akisumbuliwa na presha na kupooza miguu. Na hata hivyo Fella alisema kwamba afya yake imezidi kuimarika sana mara tu baada ya kutoka India kupata matibabu, ambapo huko India gharama zote aligharamia Diamond Platnumz. Sasa ilipofika Mei 2025, Fella alisema kutokana na hali yake kuwa mbaya kwa matatizo hayo alikataa hata tamaa pia ya kupona, lakini kwa wakati huo anamshukuru Mwenyezi Mungu kwani anaendelea vizuri. Na ananukuliwa anasema, nina furaha kwani kwa sasa naendelea vizuri, hali yangu inaimarika kila siku na nimeanza kufanya mazoezi ya kutembea kila ifikapo jioni. Ukweli mimi nimeumwa sana, yani nimeumwa kweli hadi nikawa nimekata tamaa ya kupona. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu sana, hadi sasa naweza kuongea na wewe hivi na kutembea vizuri kwa kufanya mazoezi. Ilikuwa balaa, aliweza kuzungumza Mkubwa Fella. Taarifa za kuumwa kwa Said Fella Mkubwa Fella, unaweza kumuita hivyo, ziliibuka kwenye mitandao ya kijamii Januari 2025 kuwa amepoza miguu, huku wengi wakidai kwamba Diamond Platnumz amemtelekeza. Hata hivyo, baada ya kupata taarifa hizo, waandishi wa habari walimfuata nyumbani kwake Mbagala, kata ya Kilungule jijini Dar es Salaam na kuzungumza na baadhi ya ndugu zake ambao walidai hali yake haikuwa nzuri, hata kuzungumza na mtu kwa muda mrefu alikuwa anashindwa. So mara tu baada ya hayo yote ya Mama Dangote kukumbushia milioni 5, bana dada wa taifa mwanaharakati wa mitandao ya kijamii Mange Kimambi aliona kama Mama Dangote anamsimanga mke wa Mkubwa Fella na mumewe, hivyo Mange akaona amjibu Mama Dangote kwa kusema kuwa ana masimango hela alizonazo Diamond, Mkubwa Fella ana mchango wake hapo. Mbona Mkubwa Fella alipokuwa mzima hakuwahi kumsimanga Diamond? Hiyo sio sawa na ni dalili ya umaskini. Kuumwa sio Mkubwa Fella tu, hata Diamond ataumwa. Uzima usimdanganye jione kwamba yeye ndo kila kitu. Hii inakuwa ni kauli ya mwanadada Mange Kimambi mara tu baada ya kuchukizwa na kauli ya Mama Dangote kuhusiana na kukumbushia milioni 5 ambayo waliwahi kutoa kama msaada wa kumsaidia Mkubwa Fella wakati wa kwenda kupata matibabu nchini India. Bana mtazamaji, maoni yako mfuatiliaji wa Biomedia, unaamini kwamba cha kumwambia Mama Dangote na mwanae ni kipi sasa kwa upande wako? Endelea kukiandika moja kwa moja kupitia maoni, tutaweza kuangazia kwa wakati mwingine. Uwe na wakati mwema.